Madai ya baadhi ya wakazi wa Nasira, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, ya kuwa zahanati ya Nasira haina madawa, mbali na mjengo wa chumba cha wanawake kujifungulia kukwama kwa miaka 7. Baadhi ya wenyeji wa Nasira walidai kuwa zahanati ya Nasira imekwama kwa zaidi ya miaka 7 mbali na kukosa madawa, hali ambayo inawalazimisha kusafiri kilomita kadhaa hadi Busibwabo na Nambale. Robert Malala anatuarifu.
Kulingana na madai mengine ambayo tuliambiwa kwamba zahanati haina dawa, nilikwenda huko nikaangalia, nikakuta madawa ya malaria yapo, madawa ya kutibu ukimwi yapo, madawa ya kutibu diarrhea yapo, madawa ya kutibu magonjwa kama high blood pressure, diabetes na mengine mengi yapo. Ni syrup ya watoto, paracetamol syrup ya watoto ndio ambayo haipo, na hivi majuzi pia wakakosa inayoitwa MRDT ambayo ni agent ya kupima ugonjwa wa malaria, na hiyo tumerudi leo tunaharakisha kuhakikisha kwamba wanapata hiyo MRDT.
Ni kauli yake naibu gavana kaunti ya Busia Arthur Odera ambaye ameelezea kusikitika kufuatia madai kuwa zahanati ya Nasira haina madawa, hali ambayo inawalazimisha kununua katika maduka mbalimbali na kuteseka wakati wa kutafuta huduma za afya. Akiongea afisini mwake mjini Busia masaa kadhaa baada ya kuzuru zahanati hiyo, Odera amesema kuwa zahanati hiyo ina madawa ya kutosha ambaye ina uwezo wa kutosha kuhudumia asilimia 70 ya magonjwa katika eneo hilo.
Lakini hospitali iko asilimia 70 ya kuwahudumia wagonjwa kulingana na yale madawa ambayo wako nayo. So wagonjwa asilimia 70 wakienda huko na magonjwa mbalimbali ambayo yanapatikana katika jamii ya hapa.
Aidha, Odera ameweka wazi kuwa zahanati hiyo ilianza kujengwa miaka 3 iliyopita na jumla ya shilingi milioni 3.5 zimetumika kufikia sasa, kinyume na madai kuwa shilingi milioni 5.8 zilitumika.
Madai kwamba hospitali hii ya ile maternity ward, mradi wa maternity imechukua shilingi milioni 5.8 ni madai ya uongo. Nimeenda nikapeleleza nikapata kwamba ile fedha ambayo imetumika kufikia sasa milioni 3.3 ambayo imetumika na hiyo serikali iliyokuwa hapo awali. Hii serikali katika mwaka wa kifedha wa 2022-23 imeweka milioni 2. Kwa hivyo yote hiyo zahanati ikikamilika itakuwa imekamilika na shilingi milioni 5.3.
Matamshi ya Odera yanafuatia madai ya baadhi ya wakazi wa eneo hilo ya kuwa zahanati hiyo haina madawa na chumba cha wanawake kujifungua kimekwama kwa miaka 5 na kugharimu mamilioni ya fedha.
Lori imeingia hapa, C4S inasema ya kwamba matawa imeingia, lakini watu wote huko jirani wapi wanaona tu lori imeingia imeleta matawa. Wanapokuja wanapata dawa hakuna. Tumeletewa matawa tu ya watu wenye wanakonjeka HIV peke yake na kufaa makondomu. Hakuna dawa ya malaria, hakuna Panadol, hakuna chochote. Ona, mmetujengea hospitali tukafurahi, hii itatusaidia, lakini serikali imetunyima madawa.
Kazi yangu kubwa kwa kijiji huko level 1 ni kumap, kutafuta wamama wajawazito tukiwaleta kwa zahanati, lakini shida ni hapa huu mjengo. Tangu 2016 tukirifaa wamama wanajifungulia njiani. Tutapataje huduma kama hatuna nyumba kama hii?
Contractor mwenye alianzisha hiyo nyumba ni yule yule, hata wakati wanasema wana re-advertise is the same person.
Sasa wananchi wanasema kwamba kuchelewa kwa mradi huu imekuwa ni matatizo kwa haswa katika sekta ya afya, huku wengi wakilazimika kusafiri kilomita 20 au 15 ili kupata huduma za afya. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.